Mashati 2024. Mashati 2024. Nuru ing'aayo katika malezi ya watoto. Amina. Karibuni katika somo zuri la nuru ing'aayo katika malezi ya watoto. Tunapoendelea na mfululizo wa yale masomo yetu ya malezi ya watoto, ni namna gani tutalea watoto wetu katika namna bora, namna inayompendeza Mungu. Kabla hatujasonga mbele na hatujaendelea na mada yetu ya siku ya leo, niwakaribishe sote tuinamishe vichwa vyetu chini tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunalihimidi na kutukuza sana jina lako. Tunaenda kuangalia ni namna gani tutalea watoto wetu uliotubariki. Tunaomba ukae pamoja nasi, tuelewe na tukayafanyie kazi yale yote tutakayokuwa tumejifunza. Tunaomba tukiamini katika jina Yesu Kristo, amina. Asante. Siku ya jana tulikuwa tukiangalia majukumu ya mama kwa kiasi fulani. Tulifika mahala fulani katika kuangalia majukumu ya mama katika malezi ya watoto wake. Kama utakumbuka vizuri, tuliona baadhi ya majukumu ya mama katika kulea mtoto wake, ikiwa ni kumfundisha mtoto ibada, kumwombea mtoto, kumfundisha umuhimu wa ibada, pamoja na kumfundisha mtoto mipaka. Tuliangalia kwa uchache swala la mipaka. Tukasema kwamba mama unalo jukumu la moja kwa moja la kuhakikisha unamfundisha mtoto wako kuwa na mipaka, kuwa na kiasi katika kila kitu. Kwa mfano, katika maisha ya kawaida tu pale nyumbani, au familia nyingi unakuta ni familia ambazo zina ndugu wengine pale nyumbani. Unakuta kuna familia ina mjomba, ina kaka, ina shemeji. Hawa wanaweza kuwa na vyumba vyao. Sasa kama una mtoto, ni muhimu kumfundisha mtoto kuwa na mipaka, kwamba wewe hutaingia hovyo hovyo chumbani kwa mjomba, hutaingia hovyo hovyo chumbani kwa baba mkubwa, hutaingia hovyo hovyo labda chumbani kwa shangazi, kwa sababu unahitaji kuwa na mipaka. Mambo mengi yametokea sana ya ukatili wa kijinsia ambayo yamefanyika kwa watoto kutoka kwa ndugu zao ambao wako nyumbani, pale nyumbani. Haya yanatokeaje? Yanaanza hivi hivi kwa mtoto kutokuwa na mipaka. Mtoto anaenda, ni mtoto wa kike, anaenda chumbani kwa mjomba, mjomba ameshinda hapo nyumbani, mtoto amekimbilia huko chumbani, anacheza hapo na shetani na
Mtoto anakuta kwa namna ya jinsi hiyo hiyo matukio ya ukatili yanatokea kwa mtoto. Kwa hiyo mama anayo jukumu la kumfundisha mtoto mipaka, lakini kumfundisha mtoto kwamba kwamba wewe ni mtoto wa kike. Kama ni mtoto wa kike, basi utakuwa na mipaka hii. Kuna mahali hutaingia, kuna mtu hutazungumza naye mpaka sehemu fulani, kuna mahala fulani hutakiwi kuguswa kwa kuwa wewe ni mtoto wa kike, hutakiwi kuguswa. Sehemu za siri ni hizi na hizi na hizi. Nikiwa nacheza na wenzangu hatakiwi kunigusa hapa na hapa na pale. Kwa hiyo mama, chukua muda, tenga muda kufundisha mtoto wako mipaka na kujitambua kwamba yeye ni nani. Vilevile mfundishe
mtoto wako kazi za mikono. Watoto wengi sasa hivi wamekuwa kulingana na maisha tu, unakuta mtoto amezaliwa katika familia ina dada wa kazi au kama si dada wa kazi labda wapo ndugu wengine. Kwa mtoto yeye akiamka asubuhi anajua yeye anakunywa chai, akishakunywa chai ni kwenda kucheza, au kama anakwenda shule basi akiamka asubuhi ni kujiandaa, tena sio kujiandaa, anaandaliwa, anapigishwa mswaki, anapakwa mafuta, anavalishwa nguo, anavalishwa viatu, huyo anakwenda shuleni. Lakini mtoto huyu, je, mtoto wa miaka 4 labda 5, ni kweli hawezi kupiga mswaki? Ni kweli hawezi kuvaa soksi zake peke yake? Lakini je, ni kweli mtoto huyu wa miaka 4 au 5 hawezi kufagia sehemu alipokula?
Au hawezi kutoa chombo alicholia chakula? Au hawezi kuosha vyombo vile kadhaa vilivyotumika pale kunywea chai? Kwa mama, unalo jukumu la moja kwa moja la kumsaidia mtoto wako kufahamu kazi za mikono. Sambamba na hilo, tumfundishe mtoto kujitegemea. Mfundishe mtoto wako aweze kujitegemea. Changamoto nyingi zinazotokea, Mwinjilisti Mila amekuwa akitufundisha kwamba zipo ndoa ambazo remote iko nyumbani. Kila kitu kinaanzia nyumbani. Yaani mtoto hawezi kufanya, baba au mama hawezi kufanya maamuzi mpaka apige simu nyumbani. Mnadhani hili jambo linaanzia wapi? Hili jambo linaanzia mbali. Yaani linaanzia mbali sana, kwamba huyu mtoto alivyokuwa mdogo hakufundishwa kujitegemea. Hakufundishwa kufanya maamuzi. Yeye alikuwa kila kitu anafanyiwa, kila kitu anaamuliwa na mzazi. Zipo njia mbalimbali ambazo unaweza kumsaidia mtoto wako awe na uwezo wa kufanya maamuzi. Kwa mfano, unaweza ukamfundisha mtoto wako, labda siku hiyo mmepika vyakula viwili, kuna wali, kuna ugali. Ukamuuliza mtoto wako, hivi wewe leo utapendelea kula kitu gani? Ile tu inaweza kumsaidia mtoto huyo kumjengea uwezo wa kufanya maamuzi, wa kuweza kujitegemea katika kufanya maamuzi. Sambamba na hilo, mfundishe mtoto wako kujali masuala ya kijamii na kuwa na heshima katika jamii. Anapokutana na watu njiani, aweze kuwasalimia, aweze kuwaheshimu, licha ya kwamba sio wazazi wake tu, hata mtu hamfahamu, aweze kushirikiana naye katika jamii kwa ujumla. Mwisho, ninapoelekea kumaliza somo hili siku ya leo, walezi wengine wasaidizi ni jamii. Watoto wengi sasa hivi wamekuwa wameingia katika changamoto ya uraibu wa madawa ya kulevya, wanajiingiza katika changamoto za au mavikundi mbalimbali vya uhalifu katika jamii. Sisi wanajamii tunakuwa wa kwanza kuwanyoshea vidole wale watoto kwamba huyu mtoto wa fulani, hichi kikundi kina watoto wadogo wengi, lakini wewe mwanajamii umefanya sehemu gani? Wewe mzazi umefanya sehemu gani? Usiposhiriki wewe mwanajamii, hata kama mtoto sio wa kwako, usiposhiriki kumsaidia mtoto huyu, hataenda kumkaba mtu wa wapi huko akiwa kibaka, hataenda kumkaba mtu wa mbali, ataanza na wewe. Atakuibia wewe hapo jirani yake, hataenda kuiba wapi huko sijui akapanda gari, hapana, ataanza na wewe. Kwa hiyo wanajamii, sisi kama walezi wengine wasaidizi, tusimame kuwasaidia watoto, kuwaelekeza, tusiache tu kwamba huyu ni mtoto wa fulani. Kama mama yake hakumuelekeza, dunia itamfundisha. Wakati dunia inamfundisha, wewe unaweza ukawa mwathirika nambari moja utakapokutana umekabwa, umepigwa. Lakini matukio mengine ya ubakaji na matukio mengine ya kuvunja nyumba za watu ama uraibu wa madawa ya kulevya, yote hayo yanaweza yakapotea katika jamii zetu kama sisi wanajamii tukichukua hatua. Kwa Mungu awabariki sana. Kesho tutaendelea mbele zaidi katika ulinzi wa mtoto, ulinzi wa mtoto wetu. Mungu awabariki sana mnapoendelea kufuatilia masomo haya.